Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Kwanza kabisa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa siku njema takatifu ya leo. Mfalme Zumaridi ndiye anayeongea hapa siku ya leo katika madhabahu ya Mungu Baba. Kwa majina yangu naitwa Mfalme wa Wafalme, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, King of Kings, God of Gods, Lord of Lords. Sema amina wana ufalme. Mbwa dunia, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Sema amina Bwana mfalme. Huyu ndiye anayeongea ndani ya mwili huu amekaa God of Gods. Ndani ya mwili huu amekaa King of Kings. Ndani ya mwili huu amekaa Lord of Lords. Sema amina wana mfalme Zumaridi. Ndani ya mwili huu ulioshika maiki amekaa Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Sema amina Bwana mfalme. Hivyo basi ninawatangazia watu wote dunia nzima, watumishi wote wa Mungu na hewa, na watangazia Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua hiki ndiye anayewatangazia Watanzania wote na dunia nzima kwa ujumla. Amina, haleluya. Ninakuomba wewe, sema amina watumishi. Ninakuomba wewe unayekaa vikao na kumkalia mtu aliyebeba uungu wa Mungu, unajitafutia matatizo. Wewe ambaye bado unapanga kampeni mbaya kwa habari ya mwanadamu aliyebeba ufalme wa Mungu, unajitafutia matatizo. Vikao vyote vinavyoendelea, mimi nakuwa niko hapo hapo, najua ajenda zenu zote. Sema wana ufalme, amina, haleluya. Sasa hapa natoa msaada, muacheni Mungu afanye kazi yake iliyomwijilia duniani. Kaja duniani kwa habari ya kuokoa, sio kutangaza vita kama mnavyotangaza nyinyi watumishi. Nikupongeze wewe katikati ya vikao mnavyokaa, wewe mtumishi aliposimama kutaka kuingiza ajenda ya Mfalme Zumaridi, alafu wewe uliye mtumishi ukainuka na kusema nyamaza kimya. Nikupongeze, maana wewe Roho wa Mungu amekufunulia kilichoko ndani ya kifua hiki, sio cha kujadiliwa, sio cha kuwekewa vikao, sio cha kupangiwa mabaya. Watu mnapanga kunipa sumu, naomba mlete sumu nitainywa.
Uone kama nitakufa. Watu mnapanga tumfyatue na risasi. Ilete hiyo risasi fyatuke kama itanifyatua. Watu mnapanga kuniteka, tumteke. Huwezi ukaniteka, nitapotea mbele yako. Sema mimi na Bwana Mfalme. Huwezi ukaniteka. Tangu kampeni za mabaya mmezianza, tangu mwaka 2012 kampeni mbaya mlizifanya, mkatumia majambazi, mkafanya hivi, lakini sina hata mchubuko. Hamwezi kujiuliza usio kiumbe wa kawaida, mkanyamaza, mkakaa kimya, mwisho mwache familia zenu bure. Sema mimi naona mfano. Mimi hakuna mtu yeyote hapa duniani, hakuna mtu yeyote, nikisema yoyote mmeshajua, mtu yeyote hapa duniani mwenye kuweza kunipangia mabaya na yakanikuta, mwenye kuweza kukaa kikao cha kuniteka na akafanikiwa, mwenye kuweza kukaa kikao na kutaka kutumia sumu ninywe na akafanikiwa, hayupo hapa duniani. Watu mlitoa unabii, nilionyeshwa Zumaridi ameishiwa, amefungiwa, si nini. Sasa unabii wako uko wapi? Hiyo ilikuwa ni barabara, lazima nipite katika mabonde na milima nifike katika kusudi la Mungu alilonikusudia. Hiyo ni njia ya kunifikisha pale ambapo Mungu amenikusudia nifike. Huwezi ukapanda gari kuelekea Dar es Salaam usifike Singida. Lazima Singida kuna kituo, lazima wapi kuna sehemu mbalimbali kuna vituo, Morogoro kuna vituo, kote katika safari hakunaga safari yenye mfululizo. Kama umepanda basi lazima huwa kuna vituo kwanza, na lazima huwa gari huwa inaweza likaharibika likaingia service likatengenezwa likaendelea na safari. Sema bila watumishi wa Mungu. Sasa watu mlitabiri, sasa nimewatokezea na madhabahu ya kimataifa. Sasa utabiri wenu nani aliwapa? Mbona kuwaonyesha nao kuja mbele kwamba baada ya tukio hilo kuna hiki kitakuja? Mbona hamkukiona? Kwa unabii wenu uko wapi ambao mlitabiri watumishi? Si mlitabiri? Mimi nilisema ya kwamba sitaongea, atakayeongea ni Mungu kwa vitendo. Mmeona vitendo vya Mungu? Mmeona matendo ya Mungu? Nani awezaye akakoroma mbele za Mungu aliyemuumba? Nani anaweza akakoroma au akamvamia Mungu katika kusudi lake na akafanikiwa? Nani atakayeweza kumkimbilia Mungu na kutaka kumzimisha aliyeumba mbingu na nchi? Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Mungu haonekani. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu. Mnapoona anacheza huyu mama kweli na Mungu, haya mapozi unayoyaona duniani yameanzia mbinguni. Shetani akaiba, lakini sasa mapozi yanarudi kwa mwenyewe, na wote ambao shetani amewafanya kuwa changudoa malaya watageuzwa na Mungu na watacheza, watamchezea Mungu. Sema mimi na wana mfalme sana. Kwa hiyo mimi nawatangazia tu, usiweke bifu na Mungu. Hakuna mwanadamu aliyeagana na Mungu Baba na kumwambia kwamba mimi nitamteua fulani aongoze dunia. Mwanadamu gani aliyeagana na Mungu kwamba nitakutambulisha kwa mtumishi nitakayemleta duniani? Ajitokeze. Hakuna mwanadamu awezaye kumjua mpakwa mafuta wa Bwana atakaye kuja kuokoa dunia. Sasa Mungu amekuja, amekaa ndani ya mwili huu uliovaa leo suti white.
Jua kama haumjui, umejuaje kama mimi ni muongo? Umesema na Mungu kajua mimi ni muongo. Umejuaje kama mimi si Mungu ndani? Umejuaje kama mimi sina Mungu ndani? Uliagana Mungu au ulienda mbinguni Mungu akakupa ratiba za watumishi atakaoteremsha duniani? Watumishi mnafeli wapi? Kama hauniamini kwamba nimetumwa na Mungu, ingia YouTube, fuatilia matukio yangu, fuatilia uponyaji, fuatilia shuhuda. Utajua mwenye akili atajua tu, mwenye akili zake za kuzaliwa ambazo hazijachakachuliwa na shetani. Utagundua ndani ya huyu dada yupo Mungu, na ndio maana ameibuka tena kwa upya. Kuzimika kwangu kwa ule muda wote nilikuwa napigwa, natengenezwa, maana huwezi ukaipata nguvu ya Mungu kwa amani. Lazima nguvu ya Mungu utaipata kwa misukosuko, kwa miziki, kwa maneno, Kwa miziki mizito ya matusi. Hiyo ni miziki minene, kutukana kila kona. Hiyo ni nguvu iliyokuwa inatengenezwa na Mungu Baba ili kusudi aje kwa sura mpya kuwajuza wanadamu. Amekaa ndani ya kifua cha mwanadamu. Sina uongo. Kama unaona mimi ni muongo, anzisha ligi uone sasa. Hizo ni mbio za sakafuni tu, zinaishia ukingoni. Mungu atabaki kuwa Mungu. Kelele za chura hakizuii Mungu kutoa injili yake kwa wanadamu aliowaijia. Nasema uongo wa Tanzania wote? Wa Tanzania mnasema uongo? Kuna kikao kikubwa kilifanyika Dar es Salaam. Na hicho kikao kuna dada mmoja alihudhuria ambaye ameshakawahi kuja hapa wada. Huyo dada alialikwa kwenye kile kikao cha wachungaji, kikao cha wachungaji zaidi ya 500. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Zikaanza ajenda, wakazungumza ajenda zao zote, wakazimaliza watumishi wa Mungu. Baadaye akainuka mtumishi wa Mungu mmoja, mtumishi wa Mungu wa chini, sio wa juu. Angekuwa wa juu angenijua mimi ni nani nimeshika mic hapa. Akainua mkono akasema, nataka nizungumzie jambo moja. Akaambiwa fursa, akainuka akasema hivi, huyu dada anayejiita Zumaridi sasa hivi tena tunaona amerudi kwa, hajamaliza kuongea, amerudi kwa kasi. Akainuka mchungaji mmoja, nyamaza kimya. Kabla hajamalizia kuongea, aliinuka mtumishi mmoja, mchungaji, akasema nyamaza. Wachungaji 500, nyamaza. Huyo mama si wa kufatafata, nyamaza kabisa, usije katuletea balaa. Yule mama si wa kumwongelea hapa, tuongelee mambo mengine. Sisi hatuhitaji ajenda hapa mezani ya Zumaridi, hatuhitaji, usije kutuletea matatizo. Ajue mfano, tangu umeanza juu ya Zumaridi mmeweza wapi? Yule mama ana kitu na ujasiri alionao si wa mwanadamu. Mchungaji huyu na kola yake akasimama akamstopisha yule baba. Tena acha kabisa, usije ukatupeleka pengine. Ndio mfalme Zumaridi. Huyo mama si wa mchezo. Usilete ajenda hapa zingine. Kama ajenda zimeisha, hatuwezi kuruhusu ajenda ya Zumaridi katika hili eneo. Hatutaki. Wachungaji 500, yule baba alibaki peke yake, alikaa kwa aibu. Hakuna mchungaji aliyeinua mkono wala kuongea ajenda ya Zumaridi. Yule baba alitulia akakaa. Sasa baada ya kikao, yule mama aliyewahi kusali hapa Inua simu akampigia dada yake na huyo ile aliyetoka juzi hapo, akampigia, bwana we, kumbe Zumaridi anaogopeka kiasi hicho. Leo ndio nimeshuhudia kwa macho yangu ya nyama. Akasema, mbona mimi nimesali pale, mbona namuona Zumaridi ni simple tu, ni mtu tu wa kawaida simple. Akamwambia dada yake, wewe ambaye huna nguvu za giza ndio unamjua Zumaridi ni simple. Wale wanaotumia nguvu za giza wanaujua mziki wa Zumaridi, na ndio maana wamenyamazisha kimya. Wanaujua mziki, wewe huwezi ukajua kwa sababu wewe hauna uchawi, ila waliokuwa wamekaa pale wana uchawi. Na ndio maana nisema usije ukatuletea balaa, nyamaza, usiseme kuhusu jina hilo katika kikao hiki. Sasa na mimi nawatangazia kwamba msiseme, acha kabisa. Hakuna mwanadamu, narudia tena, anayeweza kufanya kampeni juu ya Mungu aliyemuumba naye akafanikiwa. Nilikuwa nimetulizwa na Mungu, sikutulizwa na mtu, sikutulizwa na mwanadamu yeyote. Nilitulizwa na Mungu ili wakati wa Mungu ukifika iwepo historia ya kuongelea kama hivi nao ukiongea leo. Sema amina bwana mfalme. Sema amina kanisa langu. Acheni kumjadili Mungu. Acheni kuweka kampeni kumwekea Mungu aliyeomba kampeni ndani ya kifua cha Zumaridi. Acheni. Kama nilivyowaambia mtashuka, subirini tu mtashuka. Subirini tu muda kitambo mnashuka na mtatubu na mtaomba msamaha na rehema kwa matusi na maneno makali na kunipangia kuniua, kunipasua, kunipiga risasi, kuniteka. Mtayatubu makosa haya mbele ya vyombo vya habari kwa usalama wenu, msiende katika ziwa la moto. Kwa usalama mtatubu kwa mipango yenu ambayo mnampangia mtu mwenye Mungu. Mtashuka na mtatubu na mtalia mpaka makamasi. Huyu ni Mungu. Mungu haziakiwi. Mungu haziakiwi. Na kama unataka uendelee kumdhihaki Mungu, nasema mbele ya madhabahu takatifu, madhabahu kuu, endelea kumdhihaki Mungu. Utashuhudia pigo moja baada ya jingine, ili utambue kwamba ni Mungu, sio wa kusontwa kidole. Yule aliyejifanya wapi sasa? Hebu angalia laana za Mungu. Angalia pale alipokuwa akifika anatetemekewa. Sasa ameenda juzi juzi hapo Bugando, amefukuzwa na mlinzi wa group 4. Mlinzi group 4 kamtoa pale. Wewe mapisha bana, unaingia bila utaratibu hapa. Unaingia tu bila utaratibu, toka toka. Ni mchezo wewe. Cheza Mungu, utiisho wote vua. Alikuwa anaingia pale kwa kujigamba. Sasa hivi yuko wapi? Cheza na Mungu nyinyi. Jifunzeni hata kwa huyo. Nenda YouTube uangalie alivyokuja kwa nguvu kubwa pale. Na misuli amesimamisha. Leo misuli haipo. Itafute misuli kama utaiona. Huyu ni Mungu. Sasa angalia sasa yeye. Cheza na Mungu nyinyi. Jifunzeni hata kwa huyo. Angalia mimi alinifanyia hivi. Angalia yeye. Angalia mimi ninavyopepea. Angalia yeye. Ndio ujue Mungu alivyo. Huyu ni Mungu. Unabebeshwa laana za ajabu. Unabebeshwa laana. Alafu na Mungu anakutunza usife. Naongea tena dunia. Naongea tena ulimwengu wote na dunia nzima na kanisa langu ambako mmekaa humo. Huyu ni Mungu, hakuna mwanadamu, narudia tena, mwenye kuweza kumtoa Mungu madarakani. Na ukijifanya ndio wanadamu wako kuendelea kufuatilia, utajikuta umetupwa katika ziwa la moto na kuacha familia yako. Mungu Baba huyo huyo unayemfuatilia fuatilia, yeye atakufuatilia, maana anakuona wewe haumuoni. Niacheni tu mimi nilivyo.
Niacheni na amani yangu, niacheni na miziki yangu nayocheza hapa, niacheni na furaha yangu na watoto wangu wa kiroho, niacheni nifanye kazi ya Bwana. Hakuna mwanadamu atakayeweza kuniteketeza mimi. Hakuna mwanadamu mwenye kuweza kuniteketeza mimi. Ulinzi nilionao hakuna mwanadamu anaoutambua. Kama watu wakubwa wamewekeaga ulinzi wa kuonekana, mimi na ulinzi usioonekana. Na mimi nina taarifa za ajabu za kuja kuwaumbua ambazo zilichukuliwa kifichoni, zikabebwa kifichoni, ambavyo hamkuziona. Nilikuwa nikija kwenu najua niko peke yangu, nilikuwa na jopo la kamera nyuma ambalo halionekani. Hiyo ndio taarifa ambayo naitoa hapa. Kwa hiyo nawaambia, kaeni kimya, muusubirie mziki unaokuja. Tulia ili msubirie mziki ambao Mungu anatoka nao katika uso wa dunia. Kimya, nyamaza kimya. Iwe ni nani? Chanta kimya, nyamaza kimya, uende utasamehewa ukinyamaza kimya. Ukiendelea, nasema endelea, lakini nasema mimi ndio King of Kings, God of Gods, Lord of Lords. Sema amina, wana mfalme Zumaridi. Mbarikiwe sana Watanzania kwa message ambayo nimeitoa leo rasmi. Tangu nimekanyaga madhabahu sikuwahi kuongea mambo mengi kiasi hiki. Sasa leo nimetoa message, siteketei, siangamii, sibabaishwi, siyumbishwi, niko gado, nina Mungu God ndani ya nyumba, King of Kings ndani ya jengo. Nikisema jengo ni hili ni mwili. Lord of Lords ndani ya jengo, ndani ya suti, ndani ya damu, ndani ya nyama. God of God ndani ya jengo, ndani ya damu, ndani ya nyama. Lord of Lords ndani ya nyama, ndani ya damu, ndani ya mifupa, ndani ya damu, ndani ya moyo, ndani ya roho, ndani ya vidole, ndani ya nyusi, ndani ya nywele, ndani ya nyama, ndani ya meno, ndani ya pua, ndani ya kope. God of gods, God of gods, God of gods, Lord of lords, King of kings. Ndani, ndani, ndani. Sasa unaweza kumtoa aliyemo ndani ya nyama wewe? Unaweza kumtoa aliyemo ndani ya meno wewe? Unaweza kumtoa aliyemo ndani ya moyo wangu na roho yangu wewe? Unaweza kumtoa? Hata ungeunda kampeni gani? Mizizi ya chuma mwanangu, imewekwa mizizi ya chuma mwanangu. Mungu aliyeko ndani yangu amekaa ndani yangu, kisha ikaja mizizi ya chuma ikamshikilia, hatoki, habanduki, hata mgenitikisaje, sitikisiki, siumbi, siogopi, siteketei, siangamii. Ninaye Mungu mpaka kieleweke, mpaka nihakikishe ulimwengu mzima umeipata haki ya Mungu, mpaka nihakikishe ujambazi unatoka duniani, mpaka nihakikishe makahaba wanaisha duniani, mpaka nihakikishe madawa ya kulevya yanaisha duniani, mpaka nihakikishe walevi, vibaka, majambazi wanaisha duniani, mpaka nihakikishe makahaba wanaojiuza wanaisha duniani, mpaka nihakikishe vibaka wanaisha duniani, mpaka nihakikishe watoaji wa mimba wanaisha, mpaka nihakikishe dunia uchafu wote unaisha. Hapo ndipo naenda paradiso, nimaliza kazi chini ya jua. Lakini bila hivyo sisi leta sumu na inywa mbele yako, leta risasi nafanya hivi, piga niteke, ni hata nipe ratiba zangu za kwenda mjini, ili Mcheke, tuone kama utateka. Tuone kama utateka. Kwa mchezo wewe, mimi na nguvu nyingine. Nguvu nyingine ambayo haipo duniani iko huko. Nguvu nyingine ambayo sio ya kuzimu. Hii ni nguvu from Jerusalem. Nani mwenye kuweza kugusa upepo? Nani mwenye kuweza kushika upepo? Nani mwenye kuweza kusogelea moto umwakie? Nani mwenye kuweza kusogelea moto? Nani mwenye kuweza kugusa? Nani? Sogea. Wewe unayepanga vita na Mungu nasema piga hatua uje Bugugu hapa. Sogea ili umuone aliyekuumba anavyokukarabati, kwa sababu wewe ni mali yake. Anaweza kufanya jambo lolote, maana mali yake na roho yako iko mikononi mwake. Mbarikiwe watumishi, mshangilia kanisa. Shangilia watoto wa Mfalme Zumaridi. Omba wiki.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.